Pole,
Wengi wa hao waliokuwa na uwezo huo ni walimu na maafisa wengine wa serikali.
mimi sina neno neno nawe, lifti nilokupa
Kumbukizi ya wengi ni kusimama tisti iwapo mwalimu atapita karibu yako akiwa kwenye baiskeli.
kama jirani yangu nyumbani Kariakoo, mama mama,
Usiseme kumlaki punde tu atakapotua.
oh, jirani ye, mama.
Ujuzi wa kuendesha ulikuwa tu na wachache waliomiliki.
Nilijifunza baiskeli zamani nikiwa mdogo, na kwanza tulijifunza kikorakora, unajua sio? Tulikuwa tunajifundisha baiskeli zile, unashikiliwa, we ni mdogo, mkubwa anakushikilia, alafu anakuachilia. Mara nyingi tulikuwa tukianguka anguka.
Kulikuwa na baiskeli aina tofauti, kuna ya kubeba mizigo na vilevile ya kubeba abiria.
Baiskeli ya bodaboda ile ya zamani ninayojua mimi na mpaka sasa bado ni baiskeli ya reli, na ni baiskeli ambayo ilikuwa iko imara zaidi, na tulikuwa tukilipishwa shilingi 10 kwa kutembea kwa baiskeli.
Baiskeli ilikuwa ina miguu mitatu. Hiyo ni ya kubeba abiria kama siku hizi tuktuk. Ilikuwa inaitwa rickshaw. Sasa hiyo rickshaw ilikuwa inazunguka sehemu za mijini, maana wakati huo miji ilikuwa haijapanuka sana. Sasa ni ilikuwa inatoa wamama wa Wahindi ama wale watu wanataka kubebwa.
Tofauti na ilivyo sasa, baiskeli hizi zilikuwa zinapewa leseni ya kuendesha, masharti mengine yakiwa lazima ziwe na taa. Maafisa wa manispaa na polisi walikuwa ange kutekeleza sheria hizi
Kila baiskeli ilikuwa inalipa kodi yake kwa mwaka, ilikuwa ni shilingi 6. Na ukikata hiyo leseni ulikuwa unapatiwa kama bati fulani kalikuwa kameandikwa namba za huo mwaka na hiyo county council ni gani. Kuwa na taa ya baiskeli ilikuwa inatumia kakitu kanazunguka ako kanaitwa dynamo kuproduce moto. Kalikuwa kanawekelewa kanawekwa kwa mguu wa nyuma, kako na taa ya red kama vile unaona motokaa ina taa ya red huko nyuma, na mbele kulikuwa na taa moja kama ya pikipiki moja.
na kudhihirisha kuwa hatua kubwa imepigwa katika sekta ya usafiri. Barabara kama hii ni nadra sana kuonekana kwa baiskeli, na iliyozagaa hapa ni magari tu. Tobias Chanji, KTN News, makala zilizopendwa.